Bwana, mimi nataka nikupitishe kwenye maoni ya watu baada ya Mama Diamond kumposti huyu mrembo ambaye anaonekana design kama yeye ndo chanzo cha Tanasha Donna Oketch kuondoka kwa Diamond. Ni mrembo ambaye anajulikana kwa jina la Malaika, au sio? Na ni video vixen kwenye wimbo wa Jeje. Sasa kama ambavyo nimetoka kukwambia kwenye video iliyopita kwamba mwanadada huyu ndo leo kaweza kupostiwa video kama 10 na Mama Dangote, au sio? Maana yake amepostiwa mara 10 kwenye ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote. Pale chini akasema kwamba hii jamani ni Jeje, wimbo wa Jeje behind the scene, au sio? Ya, anasema kwamba angalia na kisha download. Sasa ameweza kuposti picha ambazo zimeweza kuzua gumzo na watu wengi wanaonekana kudondosha komenti zao, na mimi nikaona hizi comment hizi, hebu ngoja nimsogezee mtazamaji na mfuatiliaji wa 2GETHER Online ili uweze kujua kwamba watu wanasemaje, watu wanamwambiaje Mama Dangote baada ya kuposti picha hizo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kuna huyu hapo wa kwanza anasema kwamba mtamuua Madam Oketch bwana kwa stress, akacheka. Unaona kwamba mtamuua Madam Tanasha Donna Oketch kwa stress. Anasema kwamba acheni bwana hizo misha ambazo mnazifanya jamani, mwenzenu mtamuua, au sio? Kwa sababu mapicha picha kama yale jamani, sometime kweli inaumiza, au sio? Ya kwamba kumuona mama wa mwanaume ambaye umeweza kuachana naye anamposti mwanamke mwingine kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu picha nyingi kweli kweli, lazima ikuume. Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba mtamuua Tanasha Donna Oketch kwa stress jamani. Kuna mwingine akasema kwamba wewe si mwanamke wa Kiafrika mwenye maadili ya Kiafrika. Unaona kwamba anamwambia Mama Dangote kwamba si mwanamke wa Kiafrika mwenye maadili ya Kiafrika. So unajua tena kuna watu ambao waga wanamwataki kila siku Mama Dangote na kumwambia kwamba the way ambavyo anaishi da na umri wake ni vitu ambavyo haviendani kabisa. Sasa huyu hapa anamwambia kwamba kwa vitu ambavyo pia anavifanya kwa mtoto wake design kama akiachana na mwanamke huyu yani anakuja tena mwingine anampokea, mwingine tena anampokea, kama hivi ambavyo kaweza kuachana na Tanasha Donna Oketch, huyu Malaika naye anaonekana kapokelewa. Sasa huyu hapa anamwambia kwamba wewe si mwanamke wa Kiafrika mwenye maadili ya Kiafrika. Kuna mwingine akasema kwamba mama wewe kweli ni moto, ushampenda na huyu tayari, da unampotosha mwanao ujue. Unaona, akaweka vimoji fulani vya kucheka kwamba wewe mama kweli ni moto, yani ushampenda na huyo tayari, unampotosha mwanao ujue, kwamba Mama Diamond bwana anaonekana ni moto wa kuotea mbali. Anamuuliza kwamba vipi bwana, ushampenda na huyo tayari, lakini tambua unampotosha mwanao, au sio? Manake anampotosha Diamond kwa swala zima la kubadilisha badilisha wanawake. Si unajua tena kwenye komenti nyingi ambazo waga na kusomea, wengi waga wanamshauri Mama Diamond kwamba mwambie mwanao aoe, mwambie mwanao aoe. Na komenti moja ambayo nishawahi kukuletea ni kwamba Mama Diamond alishawahi kumjibu kimoja hivi ambaye alimwambia kwamba mwambie mwanao aoe, la sivyo kuna ukimwi. Ukimwi anasema kwamba ukimwi umetulia kama vile haupo, au sio? Mama Diamond aliona ile comment na aliweza kujibu kwamba ya, nitamwambia mpendwa, usiwe na shida. Sasa huyu hapa anasema kwamba ushampenda na huyo tayari, lakini tambua unampotosha mwanao, au sio? Ni moja kati ya comment ambayo naona hapa imepata reply nyingi kweli, baada ya kusema kwamba unampotosha mwanao ujue. Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba nikipata mwanaume ambaye ametulia na mimi nitatulia naye, lakini wengi wanaume sasa hivi wapo kama Diamond, ndio maana hata sisi wanawake hatutulii nao, au sio jamani? Huyu hapa anasema kwamba akipata mwanaume ambaye katulia basi naye atatulia naye, lakini wanaume wengi wa sasa hivi anasema wako kama Diamond Platnumz, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba sio Jeje tu na mengine yaje tu. Unaona, anasema kwamba sio Jeje tu na mengine yaje tu. Ni comment ambayo design kama sijui amejifikiria nini, lakini anasema kwamba Mama Diamond, yes, usituletee mambo ya Jeje tu na mengine yaje. Kuna mwingine akasema kwamba sina shaka kabisa, najua shemeji yetu kashajulikana, au sio? Anasema kwamba sina shaka, najua shemeji yetu kashajulikana. Maana yake ni huyo kwamba ameweza kuconfirm moja kwa moja kwamba huyo bwana ndo atakuwa shemeji yetu tu, yani hapo hamna kingine wala nini, kwa sababu picha 10 Yani picha 10 kwa mkupuo, alafu zote ameziposti mama mzazi wa Diamond, hata kama ni behind the scene kweli. Mbona hamna video vixen yoyote ambaye kashapostiwa kama hivi? Kwa nini iwe tu kwenye wimbo wa Jeje au Jeje yenyewe na nini? Kwa hiyo design kama watu wanatoa maamuzi ya moja kwa moja kwamba hapa Huyu ndo shemeji yetu. Kwa hiyo hapa anasema kwamba sina shaka kabisa, najua shemeji yetu kashajulikana. Kuna mwingine akasema kwamba huyo mtoto anaweza anasema huyo mtoto unaweza kunitongozea, maana wewe ukiongea tu ni kama umelipa mahali. Unaona, huyu hapa anaomba atongozewe huyo malaika bwana. Anasema kwamba huyo mtoto unaweza ukanitongozea, maana wewe ukiongea tu ni kama vile umelipa mahali, au sio? Ya, wanasema neno moja la Mama Dangote linaweza likaponesha corona. Watu wana vituko jamani. Wanasema neno moja kutoka kwa Mama Dangote mtu unaweza ukapona corona, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba Watanzania mnanichekesha sana. Anasema Watanzania mnanichekesha sana, yani mnavyoongea mtazani walimbukeni vile, au sio? Kwamba watu bwana wanamchekesha. Sasa sijui ni nchi gani, lakini anasema Watanzania waga mnanichekesha sana, yani mnavyoongea mtazani nyie wote ni malimbukeni. Kuna mwingine akasema kwamba mama ya moto, anasema mama ya moto sana, wewe ni mama mzazi ya Simba. Mama ya moto sana, wewe ni mama mzazi ya Simba. Kuna mwingine akasema kwamba afu Chibu anasema afu Chibu usipite naye huyo. Please nakuomba kwa sababu huwezi ukajua wapi ametokea wewe. Unampa ushauri Simba wewe. Eti anasema kwamba alafu Chibwe usipite naye huyo kwa sababu huwezi ukajua ni wapi ametokea wewe. Mpaka Simba kuja kufanya naye kazi unadhania hajajua hivyo vitu vyote mpaka uje umshauri wewe. Kuna mwingine akasema kwamba toto la Sandra lina hatari. Unaona kwamba toto la Sandra lina hatari, manake mtoto wa Sandra ni Diamond, au sio? Anasema manake hapo ni sawa sana kusema kwamba Diamond ana hatari. Kuna mwingine akasema kwamba mtoto wa Mama D. Kuna mwingine akasema kwamba hatari sana shemeji Tanasha Donna Oketch, anasema shemeji yetu Tanasha Donna Oketch kweli amevumilia mengi kwa mambo kama haya. Mama Dangote wewe ni balaa. Unaona, anasema kweli Tanasha Donna Oketch kavumilia mambo mengi sana kwa mambo kama haya du. Kuna mwingine akasema kwamba mama mzaa chema. Kuna mwingine akasema kwamba ndo mnampa maumivu Tanasha Donna Oketch eh? Kwamba vipi bwana, hapo ndo mnampa maumivu Tanasha Donna Oketch eh? Kuna mwingine akasema kwamba Mama Dangote mtoto anajiamini sana kugusa kifua cha mwanao Diamond Platnumz. Anasema kwamba Simba ndo baba lao. Huyo mwanamke ameweka historia ya maisha yake kupitia kifua cha Simba. Muulizeni Tanasha Donna Oketch, Hamisa Mobetto na Zarina Hassani watakwambia siri ya hicho kifua, au sio? Anasema kwamba Mama Diamond mtoto wako anasema mtoto anajiamini kweli kweli kugusa kifua cha mtoto wako Diamond. Yaani manake malikia nani malaika anajiamini kweli kweli kugusa kifua cha Diamond. Anasema kwamba huyo ndo Simba bwana, Simba baba lao. Huyo ni mwanamke, anasema huyo mwanamke ameweka historia katika maisha yake kupitia kifua cha Simba. Anasema muulizeni Tanasha Donna Oketch, Hamisa Mobetto na Zarina Hassani watawaambieni siri ya hicho kifua. Au sio? Of course comment za watu ni nyingi sana ambazo wameonekana kuzidondosha hapa, na mimi nimeamua kupita nazo hizo chache nije nikusanue katika channel yetu pendwa 2GETHER. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.